Kampuni ya bia Tanzania TBL imesema licha ya kuwa mchangiaji mkuu katika pato la serikali, biashara ya vileo hapa nchini inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ongezeko la utumiaji wa vileo vya asili ambavyo vinachukua karibu asilimia 50 kwenye soko. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo inayomiliki viwanda vya Konyagi na Chibuku, Bwana Roberto Jarrin, amewaambia waandishi wa habari kuwa hali hiyo ya kuongezeka kwa matumizi ya vileo vya asili inachangiwa na gharama kubwa ya vileo vinavyozalishwa na viwanda vya hapa nchini. Katika mkutano huo wa kutoa ripoti ya utendaji wa TBL na kampuni zake tanzu, Bwana Jarrin amesema wakati kipato cha Mtanzania wa kawaida kikiwa kwenye wastani wa shilingi 5,000 kwa siku, ni vigumu kumudu gharama ya bia na hivyo kutafuta pombe mbadala zilizo nje ya mfumo rasmi wa uzalishaji.
And there's a simple fact. The simple fact is that beer in Tanzania is very expensive. You have to think about pricing of beer, not in absolute terms, but in relative terms, which means being very expensive to compare to what? Being very expensive compared to what people make, that people earn. So we measure that by making a comparison of how much would it cost for someone with an average income to pay for a beer.
Kuhusu ulipaji kodi, Bwana Jarrin amesema kulingana na mipango ya uwekezaji, anaamini TBL itaendelea kushikilia rekodi ya kuongoza katika kulipa kodi za serikali, ambapo katika kipindi cha miaka 10 imechangia mapato yanayofikia shilingi trilioni 2.3.
Over the last 10 years, we, through the variety of taxes, best known excise tax, the VAT that we collect on behalf of the government, import duties, payroll, corporate income tax. So if you add all the different forms of taxes, we've contributed to the Tanzanian government over 2 trillion shillings.
Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.
Mwisho.